Yes, kwa sababu si nishaumia sana mwanzo. Kujisikia vibaya lazima ujisikie vibaya. Kwa sababu sio wote ambao unaweza kuaminisha kwamba kile kitu sio cha kweli. Ni wachache ndio watakaoamini, bwana mimi sikufanya hivi au hapa ilikuwa hivi na hivi. Kwa hiyo kujisikia vibaya ni lazima. Kwa mwisho wa siku tu unaachana naye.
Kuna muda ulipotea kwenye industry. Yaani ulipotea tu pap, alafu baadaye tukaja kuona umemaliza shule, si ndio? Ikawa story. Kilitokea nini katikati pale? Yaani ni kuna watu ambao wako nyuma yako waliamua upotee ama ilikuwaje?
Hapana. Muda ambao Kanumba anafariki nilikuwa niko darasa la 7 I guess. Kwa from there kwenda form 1 ilikuwa nikasome mkoani. Kwa it was hard sasa tena na mambo ya kushoot. Kwa nikaacha tu nisome kwanza, vitu vingine vikaendelea baadaye.
Umezungumza ulienda kusoma mkoani. Watu wengi labda tumetoka mikoani, unajua eh? Sasa mara nyingi mikoani tunaona mastaa wako Dar es Salaam. Wewe hapo tayari ushakuwa na brandi na nini.